Kwanza kabisa nikiri kwamba wizi huo upo na hadi hivi sasa tumewakamata watuhumiwa takribani 40. Watuhumiwa hao ni kutoka mikoa ya Dar es Salaam, mkoa wetu wa Mbeya na mkoa wa Songwe katika wilaya za Ileje pamoja na wilaya ya Tunduma mji. Chanzo cha wizi huo, ndugu waandishi wa habari, ni Dar es Salaam. Mfumo huo umetengenezwa na watu kutoka Dar es Salaam, lakini timu ya wilaya ya Mbarali ikishirikiana na mkoa kwa kupewa baraka zote na kamati ya usalama chini ya mwenyekiti wetu Comrade Juma Zuberi Homera, tulikwenda Dar es Salaam tukamkamata mtu huyo. Lakini vile vile wa hapa Mbeya tumewakamata na Songwe kama nilivyosema. Watuhumiwa hawa wako waheshimiwa madiwani, wapo wafanyakazi wa halmashauri, wapo wataalamu wa IT, lakini vile vile kuna wakusanya ushuru. Kwa hiyo idadi yao wote inakuwa ni 40. Fedha zilizoibiwa katika mfumo huu ovu uliotengenezwa na wahuni hao ni takriban milioni 450. Na fedha hizo kama nilivyotangulia kusema zimeibwa ndani ya mkoa wa Mbeya, ndani ya mkoa wa Ruvuma, ndani ya mkoa wa Rukwa, ndani ya mkoa wa Songwe, lakini ndani ya mkoa wa Njombe, mikoa mitano. Watu wote waliofanya udanganyifu huo wa mapato wamekamatwa. Na baada ya kukamatwa siku ya Ijumaa tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2023, baadhi yao walifikishwa mahakamani. Kwa hiyo kifupi, ninataka kuwaambia wananchi wa Mbeya na Watanzania kwa jumla kwamba maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yanatekelezwa kwa 100% na hakuna mtu yoyote atakayebaki salama kwa kufanya udanganyifu huu wa mapato.
Hii ndiyo Patrick Mission High School, mabingwa wa masomo ya sayansi, matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2022. Pia mabingwa wa masomo ya biashara na masomo ya lugha na sanaa kimkoa na kitaifa, kidato cha 6 miaka 4 mtawalia.
Shule imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam mwaka 2022. Imefaulisha kwa daraja la kwanza na la pili tu.
Pia imetoa wanafunzi watatu wa daraja la kwanza nukta saba.
Shule yetu tumeanza kutoa nafasi, tumeanza kutoa fomu za kidato cha 5 na kila Jumamosi tunafanya mitihani ya kujiunga kidato cha 5. Fomu zinapatikana Msimbazi Center duka namba 9. Shule yetu imetoa daraja la kwanza na la pili kwa matokeo ya 2022 na shule ikawa ya 7, lakini imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, imetoa mtoto wa tatu Tanzania nzima masomo ya biashara, lakini imewahi toa mtoto wa 7 Tanzania nzima katika masomo ya lugha na sanaa. Tunawachukua watoto wote wa michepuo ya biashara na michepuo ya lugha na sanaa. Karibuni sana wote.